Sifu Yesu Kristu. Jubilei ya Arusha, imani na umoja vitawale. Mwashamu Baba Askofu Mkuu Dr. Isaac Amani, Mwashamu Baba Askofu Mkuu mstaafu baba yetu Josephat Lebulu, Mwashamu Askofu wa Jimbo Katoliki la Same. Na mimi naomba niseme hapa, amesema tunafahamiana fahamiana, lakini katika mtu ananifahamu sana. Mimi simfahamu kiasi hiko, lakini yeye ananifahamu sana. Baba Robert Kimario, Baba Askofu Msaidizi Prosper Baltazar Lyimo, nitambue viongozi wote wa kanisa, mababa, madekano, mapadri, watawa wa kike na wa kiume. Nimtambue kwa nafasi ya kipekee Baba Askofu wa dayosisi yetu wa KKKT Baba Solomon Masangwa, katibu wetu wa BAKWATA, walei wenzangu na wote ambao tumeshiriki. Tumsifu Yesu Kristo. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii, na niseme tu siku ya leo ni siku tofauti kidogo kwenye maisha yangu, na nimemsikia Baba Prosper, Baba Askofu Msaidizi akisema kuna wengine wanasherehekea siku ya kuzaliwa ya na nini. Baba Askofu Mkuu, leo ndio siku yangu mimi ya kuzaliwa. Nashukuru sana. Na tokea nizaliwe sijawahi kuwa na siku ya kuzaliwa kuwa na umati kama huu. Namshukuru sana Mungu kwa baraka hii. Ndio maana hata mzee wangu na mama yangu tunazaliwa walijisikia vipi, lakini ndio ilikuwa siku kama ya leo. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, kabla sijaja hapa nilimwaga bosi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nikimuelezea kwamba kuna siku kubwa sana leo Arusha na naenda kushiriki na nimealikwa na Baba Askofu Mkuu. Naomba nifikishe salamu zake kubwa sana za pongezi na heri kwa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Kwako Baba Askofu Mkuu wewe binafsi, hierarkia nzima ya kanisa na wote waumini na wote wenye mapenzi mema. Na amesema hana lugha rahisi ya kusema zaidi ya kushukuru sana kanisa kwa mchango wake kwa nchi mpaka sasa, na ni mambo mengi yametendwa na kanisa. Naomba nifikishe salamu hizo za Mheshimiwa Rais kwa kifupi. Mwashamu Baba Askofu Mkuu, kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Arusha, na naomba niseme kwa niaba vile vile ya mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga, ambaye kwa bahati mbaya ameniomba kwamba yeye hakuweza kufika kwa sababu anafanya matayarisho ya kilele cha mbio za Mwenge Kitaifa ambazo zitafanyika Babati mkoa wa Manyara. Wana wageni wengi, na ameniomba nifikishe salamu zake kwamba pamoja na kujua kwamba wana Manyara watakuwepo hapa, lakini na yeye alipenda sana kuwepo na viongozi, lakini kutokana na majukumu ameomba radhi, lakini anatutakia kila laheri na salamu zake nyingi.
Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, vile vile nimefuatana na wakuu wa wilaya. Naomba nimtambulishe Mheshimiwa Emanuela Kaganda, mkuu wa wilaya ya Arumeru, na Mheshimiwa Ng'umbi, mkuu wa wilaya ya Longido, wakiwakilisha wakuu wa wilaya wengine wote ambao wanaguswa na Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mengi yamesemwa na mahubiri yako yametufunza mengi. Sisi tuahidi tu kuendelea kama serikali kuungana na kanisa wakati wote, kwa sababu huu ni wajibu wala si kwa hiari, kwa mambo makubwa ambayo tayari kanisa imefanya kwa kanda yetu hii ambayo jimbo kuu lipo, lakini vile vile hata kwa nchi yetu. Kila tunapokwenda kuna alama kubwa ambazo zinagusa wananchi, na ushirikiano wa kanisa na serikali umeheshimisha zaidi serikali, naamini, kuliko kanisa. Kwa hiyo tunatambua nafasi hii wakati tunalipongeza jimbo, lakini tunatambua nafasi hii na kuahidi kwamba tutaendelea wakati wote tutakapoonekana tunahitajika kutoa ushirikiano na kulifanya kanisa liendelee kuwagusa Watanzania. Limesemwa suala la kudumisha amani, umoja, na ndio ilikuwa kauli mbiu kwa kiasi kikubwa cha jubilei hii ya miaka 60. Sisi kama serikali tunaahidi kwa wajibu wa serikali, serikali itaendelea kukaa kwenye nafasi yake na kuhakikisha kwamba kanisa nalo linafikia malengo pamoja na madhehebu yote nchini. Mheshimiwa Baba Askofu, kwa Kiswahili hakuna maneno mengi sana ya kusema zaidi ya hongera na kuwatakia kila laheri wana Jimbo Kuu Katoliki Arusha na majimbo yote yaliyoko ndani ya jimbo kuu. Bahati mbaya, Baba Askofu Mkuu, mimi ni mlei kwenye jimbo hili, sijui ni bahati nzuri nafikiri, lakini vile vile ni mwana parokia hii. Baada ya kuombwa kuja hapa nikasema nitasema nini wakati kila siku niko hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru sana kama mkoa kwamba kanisa lina mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya mkoa wetu na wote ni mashahidi. Niishie hapo na nishukuru sana. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei Arusha, imani na umoja vitawale.